Hapana shaka uko vizuri na nikukaribishe kwenye Face to Face na Biko Skanda. Ni moja ya Face to Face ambayo watu wengi walikuwa wanatamani sana kusikia yale ambayo yuko nayo, na hakika tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunampata Biko Skanda na tayari tuko naye hapa. Karibu sana kaka. Nimefurahi sana kukaa na wewe hapo, umekuwa adimu kweli kweli, yani tunakwenda tunarudi, lakini hatimaye tumekutana hapa.
Vyeo mtihani.
Vyeo mtihani.
Vyeo mtihani.
Ushakuwa mkubwa mzee, hongera sana.
Shukran. Shukran sana. Ni katika michakato ya maumivu na ukuaji. Yes.
Hapo katikati Biko ni kama watu walikuwa hawakufahamu tu, lakini hapo katikati ukaanza kufahamika kwa haraka sana kwa kuandika masuala ya football economy.
Yes.
Ile ilikutangazaje mpaka kidogo watu wengi wakawa wanakufuatilia?
Football economy ni movement ambayo niliamini naweza kuusaidia mpira wa Tanzania katika level tofauti, kwa maana wachambuzi wengi waliotangulia manguli, kuanzia kina Dr. Liki mpaka kizazi cha kina Shafi Dauda, wengi walikuwa wanaongelea pitch analysis. Wanazungumza kilichotokea uwanjani kidogo na upande wa siasa. Lakini mimi nikasema mpira una eneo moja zuri la kibiashara ambalo watu hawalitazami. Na kwa nini nilifuata eneo lile? Ni kwa sababu niliamini katika mapinduzi ya maendeleo ya mpira wa Tanzania, makampuni na taasisi mbalimbali zimeanza kuweka pesa kwenye vilabu kama wadhamini. Kwa hiyo ili vipate thamani lazima kuwe kuna namna ya watu kufahamu namna ya kulinda hadhi na alama ama muonekano wa chapa fulani. Kwa hiyo huwezi ukawa unafanya kazi na brand fulani alafu baadaye unavaa brand fulani. Tumeona yakiwa yanatokea. Kwa hiyo mimi nikasema natakiwa nifundishe eneo hili la upande wa biashara na thamani ya brands mbalimbali katika mpira wetu. Kwa hiyo nikawa nafundisha sana kuhusu masuala ya sponsorship, sponsorship management, sponsorship acquisition, management pia za uongozi kwa maana administration na vitu vingi nikawa navigusia kuhakikisha sasa tunausaidia mpira katika level ya biashara.
Na haya mambo ulikuwa umeyasomea unaelewa nayo au ni hii ujanja ujanja wa kujua na kukutana na watu kawa una uwezo wa kuelezea?
Kwenye elimu ya Tanzania kuna vitu viwili.
Ndio.
Kuna maarifa na kuna vyeti. Watanzania wengi wanapigana usiku na mchana kupata vyeti. Watanzania wachache wanapigana usiku na mchana kupata maarifa.
Sijakuelewa.
Narudia. Watanzania wengi wanapigana usiku na mchana kupata vyeti.
Ndio.
Watanzania wachache sana wanapigana usiku na mchana kupata maarifa.
Nimekuelewa sasa.
Si umeelewa? Tuna kundi kubwa la wahitimu ambalo halina msaada kwenye jamii kwa sababu limekosa maarifa. Kwa mimi jukumu namba moja nilokuwa nimejipa ni kuongeza maarifa ili kuweza kusaidia mpira wetu. Kwa mbali na recognition kwa maana ya vyeti na mapambano ambayo nimekuwa nikipambana ya kujiongezea ujuzi, lakini nimehakikisha kwamba natafuta maarifa. Kwa sababu kwa mfano elimu ninayoipata ama elimu ninayoitoa kupitia movement ya football economy huwezi kuipata on single package, kwa maana huwezi kuipata kwenye degree moja. Labda umesoma degree ya public relation, si ndio? Wewe ni mtu ambaye una cheti cha aina kinacho kurecognize kwenye eneo fulani, lakini huna maarifa ya maeneo mengine.
Na maarifa unaweza ukayapata wapi unapokuwa unahangaika kutafuta maarifa, unapatia wapi?
Kuna sosi nyingi, wanazuoni wengi. Kwa hiyo ni wewe juhudi yako na nguvu ya kutafuta maarifa kwenye vyanzo mbalimbali, lakini pia maarifa ni gharama. Kwa hiyo unatakiwa ugharamike kupata maarifa.
Lakini hujasomea?
Umesomea?
Umesomea masuala ya uchumi?
No. Mimi Nimesoma kitu kinaitwa Business and Project Management kutoka Tanzania Institute of Project Management, lakini nimesoma kutoka Baka Innovation Hub kwa maana Barcelona.
Ndio.
Nimesoma sponsorship, sports marketing and sponsorship management. Yes.
Hapo nimekupata. Tutarudi huko bwana. Familia ni jambo lakini.
Familia iko proper kabisa.
Na niliambiwa ni baba wa familia ya watoto watatu. Niko sawa sawa?
Kabisa, kabisa.
Hongera sana.
Shukrani.
Safari ya Ihefu bwana, hebu tuzungumzie hapa. Nadhani watu wengi walikuwa wanasubiri sana kabla ya kurudi kuzungumzia football economy kwa mapana yake.
Yes.
Ulipataje nafasi Ihefu?
Ihefu hawakunitafuta.
Ah, okay.
Mimi niliwatafuta Ihefu.
Wewe uliwatafuta Ihefu.
Yes. Na ulikuwa mchakato mrefu, kwa maana si unajua kuna ile zimetangazwa nafasi za kazi, watu mnaenda kupeleka CV.
Ndio.
Mara nyingi mimi napenda kujitofautisha. Mimi sijaipeleka CV sehemu yoyote.
Ndio.
Mimi napeleka suluhisho sehemu ambapo nahisi kuna tatizo.
Ndio.
Siendi kwenye taasisi kutumwa kufanya kazi fulani.
Ndio.
Naenda kwenye taasisi kuwaongezea thamani. Kwa mimi niliwaandalia mchakato Ihefu wa kuwaonyesha maeneo ambayo naweza kuwasaidia. Kwa kama mchakato wa muda mrefu, vikao vingi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, mpaka tukafika sehemu sasa tukakubaliana, bwana, katika maeneo haya unaweza ukatusaidia, kwa sababu maeneo haya walau tumeianza safari, lakini kuna maeneo bado safari hatujaianza.
Tuanze, ndio.
Kwa hiyo wewe ukija utusaidie kuanza hiyo safari.
Wakati unakwenda pale hali ilikuwaje? Unafika, ukatambulishwa, kazi ikaanza.
Of course na of course ni utaratibu wa kawaida ambao huwa unatumika mfanyakazi mpya anapokuja, haswa anapokuwa katika level ya juu, maana yake wanaelekezwa na wanaambiwa kwamba huyu ni nani, majukumu yake ni yapi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu unapokuwa katika level ya CEO, maana yake wewe ndio una oversee the whole project. Maana yake watu wote wanaripoti kwako.
Kwako.
Yes, kuanzia meneja wa uwanja, mlinzi, technical bench, technical director and the rest, media team.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ukifika pale unatambulishwa. Ukitambulishwa sasa na wewe unaanza kujipambanua. Kwa maana sasa nikawa nawapa maono yangu ambayo ninayo na kipi tunatakiwa tufike, kipi tukifanya tukikamilishe na wapi tuende.
Mipango.
Yes.
Na wakati unawapa, ulikuwa unawapa pia na muda kwamba hivi tunaweza tukavifanya kwa muda fulani na hivi.
Yes. Project yoyote ina phase. Kwanza huwa phase ya tuna wazo, tunaliweka katika mpango, tunaliweka katika ufanyaji. Kwa hiyo hizo phase na zenyewe zinakula muda. Kwa mfano tulikuwa tuna vikao vya ku brainstorm, bwana sisi tunataka media team yetu iongeze quality kwenye maeneo labda picha nzuri, video nzuri, taarifa. Ushaelewa? Kwa hiyo ukifika katika level ya taarifa, maana yake umepunguza kazi ya waandishi kama nyinyi kuja kupata taarifa.
Taarifa.
Yes, kwa hiyo tunatoa muda. Muda ni muhimu kwa sababu ili utekeleze jambo lazima kuwe kuna muda.
Kabisa.
Yes, na tunapoweka target hizo na kila kitu ni muda. Kwa hiyo tukawa tukipeana majukumu, tunapeana muda. Yapo yale ambayo yalikuwa hayahitaji muda, yanahitaji utekelezaji wa moja kwa moja,
Na kaya yanatekelezwa kwa
yanatekelezeka. Yes.
Taarifa za kwamba ndani ya Ihefu wakati unakwenda pale kuna katibu Wa timu. Nadhani huu mfumo umekuwepo kwa muda mrefu wa timu nyingi kuwa na makatibu. Sasa siku hizi ma CEO wanapokuja, ma CEO ndo wanakuwa watendaji wakuu. Kwa hiyo kidogo kama makatibu wanakosa tena nguvu ya kufanya zile kazi ambazo CEO anafanya. Taarifa zipo kwamba Ihefu wakati umeshapewa majukumu ya CEO bado pia akawepo katibu kwenye timu. Ni kweli?
Hizo taarifa nyinyi mmezipata wapi?
Hata kama hivyo tulikuwa tunazisikia, ndio wewe sasa utuambie kwamba katibu alikuwepo au hakuwepo.
Yaani the thing, mpira wa Tanzania unahitaji mabadiliko.
Yeah.
Mpira wa Tanzania hapo ulipofika tunamshukuru Mungu, lakini unahitaji mabadiliko, unahitaji nguvu ya sisi vijana ambao tuna nguvu, tuna exposure, tuna maono mapya, tunatazama vitu katika picha mpya. Kwa hiyo mpira wetu unahitaji hiyo namna ili tuweze kuusaidia. Kwa hiyo sio tu kwenye klabu moja, na hapa sizungumzii klabu moja, nazungumzia mpira wetu kwa ujumla. Mabadiliko mengi yanatakiwa yafanyike haswa katika nafasi za utendaji. Kwa maana kwenye ile management tutengeneze, tuwe tuna structure, tuwe tuna unavyoona Yanga na Simba wana struggle, huu mchakato unabidi uwe ni ajenda ya mpira wetu.
Ndio. Ni ajenda.
Vilabu vyote viwe vina namna ya kuweza kuwa na structure ya kujiendesha. Yes.
Swali langu kama hujalijibu hivi, katibu alikuwepo katika mtiririko wa kiutendaji wakati unakwenda kama CEO?
Nakwambia hivi, mpira wa Tanzania unatakiwa usaidiwe katika kuhakikisha kila klabu inakuwa ina muundo wa kiutendaji.
Muundo wa Ihefu ulivyoukuta ulikuwa uko sawasawa kama ambavyo unashauri kwamba vilabu viwe katika mtiririko mzuri wa kimuundo wa kiutendaji?
Unajua, unaweza ukawa unatembea, si ndivyo?
Ndio.
Na unapiga hatua zako, lakini pengine sio katika uelekeo sahihi.
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba vilabu vingi vinaenda, lakini haviendi katika namna sahihi.
Na Ihefu ilikuwa sehemu ya klabu za namna hiyo wakati unakwenda pale.
Ihefu walikuwa na namna yao, na mimi nikafikiri naweza nikaongeza kitu katika kuboresha ile namna, na nilikuwa nipo katika mpango wa kuhakikisha kwamba sasa klabu hii inaenda kuwa shamba darasa ya namna vilabu vinavyoweza kutengeneza mifumo na kuvinufaisha vilabu.
Lakini katibu alikuwepo kwenye hiyo timu.
Sasa kama wakati CEO hayupo, si possibly katibu anaweza akawepo?
Na baada ya CEO kwenda, manake katibu ana step down kwa sababu CEO amekuwa.
Hapana. Ihefu alikuwa na katibu.
Ulimkuta?
Kulikuwa hakuna katibu.
Katibu hakuwepo.
Hakuna katibu.
Okay.
Yes.
Walikuwa wanatenda majukumu ya CEO alikuwa ni nani?
Timu ilikuwa haina CEO, lakini katika ule muundo mimi nilimtengeneza mtu anaitwa team coordinator.
Team coordinator.
Yes. Kwa maana team coordinator awe anasaidia kulink timu kwa maana ya benchi, wachezaji na management.
Management, ndio.
Team coordinator anashughulikia logistic na vitu mbalimbali. Ushanifahamu?
Nishakufahamu.
Yes, kwa hiyo nilikuwa na yule mtu. Yes.
Hongera sana.
Asante.
Lakini ukafanya kazi siku 42. Ni siku chache sana.
Siku nyingi sana.
Oh.
Siku nyingi sana.
Kiutendaji?
Siku nyingi kwa maana ya experience, siku nyingi kwa maana ya kujifunza, siku nyingi kwa maana ya kuona kile ambacho pengine ulikuwa hujakiona. Yes, kama una kichwa chepesi unakuwa ni siku nyingi zinakutosha kuona mambo.
Na wewe ulikwenda Ihefu kujifunza ama kutenda zaidi?
Kuna vitu viwili ambavyo pengine watu hawavielewi, haswa vijana.
Ndio. Ndio.
Vijana tumekuwa waoga wa kufanya vitu. Tunaamini kwamba pengine tuna ile mentality, kuna muda maalumu
Kufanya.
Kufanya vitu, lakini sisi tunatakiwa tufanye vitu
bila kusubiri.
Bila kusubiri. Kwa sababu huwezi kupata experience kama hujaenda kufanya.
Huwezi kupata experience Kama hujaenda kufanya.
kama hujaenda kufanya. Lazima ukafanye ndio upate experience. Kwa kuwa CEO kwa mara ya kwanza, maana yake unaenda kufanya vitu viwili.
Ndio.
Unaenda kupata uzoefu na unaenda kutenda majukumu yako. Kwa sababu ndio mara ya kwanza unakuwa CEO.
Lakini ndio mara ya kwanza pia unatakiwa kutekeleza
Ndio mara ya kwanza unatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo unafanya vitu vyote viwili. So it was a very nice experience kwangu.
Okay.
Yes.
Na IHEF umefukuzwa ama IHEF umeachana nao?
IHEF tumekubaliana kusitisha kufanya kazi pamoja. Kwa maana wao wataendelea na mimi nitaendelea na shughuli zangu nyingine.
Na aliyekuja wa kwanza ni nani? Wao ndio walitaka wasitishe kufanya haya makubaliano ama wewe ndio uliona ni wakati wa kufanya makubaliano ya kusitisha mkataba?
Kitu ambacho nilikiongea mwanzoni, mimi ndio niliwafuata IHEF. Na tukawa tuna mchakato. Kwa sababu mimi nimeenda IHEF, nimeenda na mpango kazi. Ni kwamba nitatekeleza vitu vyangu, vipaumbele ni hivi na vipaumbele vya timu ni hivi. Kwa niboreshe vipaumbele vya timu na kufikia malengo, lakini niongeze na mpango kazi wangu ili nifike nchi ya ahadi. Ushanifahamu?
Nakupata.
Kwa kitu cha kwanza ilikuwa kwanza ni kusoma behavior. Unapoenda katika taasisi mpya lazima usome tabia ya taasisi. Kwa ndani, sio kwa nje.
Ndiyo.
Kwa nje unaona.
Ndiyo.
Kwa ndani kwamba watu hawa wana utamaduni upi, wanaendaje. Kwa watu hao utapataje matokeo. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutengeneza timu ambayo utafanya nayo kazi kupa matokeo. Na ile timu unaipa utamaduni. Yaani kwamba hii ndo culture yetu ya ufanyaji kazi. Kwa hivyo ni vitu vyote ni vitu vya mwanzo kwenye ufanyaji kazi. Kwa then wakati unaendelea kujenga timu, wakati unaendelea kuhamisha mawazo, wakati unaendelea kuhamisha kuinject utamaduni wa utendaji, huku unaendelea kutimiza baadhi ya majukumu ambayo hayahitaji mpango wa muda mrefu, hayahitaji nguvu kubwa, hayahitaji uwekezaji mkubwa. Yeah.
Sasa nani uliwafuata? Mwanzoni uliwafuata.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye wenyewe wana mambo yao, wakitaka kuja siku kuyaongea watayaongea. Lakini tukafika katika level ambayo mimi siwezi kuimplement mawazo yangu tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo kile nilichokuwa nimewapa maybe wataendelea kukifanyia kazi. Na wao imefika stage kuna namna wanataka kwenda. Nafikiri mliona walitoa na andiko. Walitoa taarifa kwamba kuna wawekezaji wengine wamejitokeza na namna ya kuendesha timu and so on. Sio unapata point yangu? Kwa katika mazingira hayo wale watu ambao mimi nilienda kuwapa mpango kazi na kuanza kuwahamishia utamaduni wangu wa utendaji, wanaongeza watu wengine katika level ya bodi, kwa maana level ya umiliki. Kwa maana yake nini? Maana yake mimi ilinibidi nirudi tena kwenye kuchora tena ramani.
Nakupata.
Sio ushaelewa? Maana yake unafumua na kurudi tena kwenye kazi nyingine ya kuchanganya tabia za wapya na waliopo ili upate matokeo.
Hao watu wapya walikuwa wameshakuja wakati uko pale?
Hapana, ulikuwa ni mchakato.
Sasa kwa nini utoke wakati mchakato hujakamilika na wale hawajaja?
Na pengine mpaka waje ndipo utaona hawa watu wapya. Sasa mimi siwezi, kwa nini kama umewahi wakati?
Katika level ya CEO, CEO sio tu mtu wa makaratasi. CEO ni mtu wa maono. Ukiwa ndani unaona kwamba nafanya kazi kwa mfumo huu. Kwa wakati unafanya, tunasema tunafanya risk analysis kwamba moja, mbili, tatu, kikitokea hii itakuwaje, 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 nitaenda nao vipi. Kwa kama waliokuja na wale waliopo wataona kuna uhitaji sasa ya mimi kurudi kuendelea, watanirudia. Lakini kwa sasa tukawa tumekubaliana
kwamba maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Kwa hiyo tuseme mfumo mpya, ujio wa mfumo mpya ndio ulikuondoa IHEF.
I don't know, lakini niliona mazingira ambayo siwezi kuimplement kile ambacho nakiona. Yes.
Na mliachana kwa wakati gani? Kwa sababu taarifa imekuja, lakini kuna wakati tulikuona Zanzibar. Ilikuwa imeshachukua muda gani nyinyi kufanya hayo makubaliano?
Ulikuwa ni mchakato. Ulikuwa ni mchakato ambao wa kuzungumza, kuelezana na baadaye kukubaliana. Kwa hiyo taarifa ilivyokuwa imetoka ni baada ya makubaliano kukamilika. Yes.
Baada ya pale wadau wakaandika sana kwamba football economy imekupalia. Uliona pana shaka?
Football
Economy imekupalia.
Football economy. Unajua watu hawaelewi football economy. Katika kitu ambacho football industry ya Tanzania yatakuwa ifurahie ni kuja kwa football economy movement. Kwa sababu ni movement ambayo haimuonei mtu, haimdhalilishi mtu, haimtukani mtu. Inaeleza namna gani tunaweza kuvifanya vitu kwa namna mpya kusaidia maendeleo ya mpira wetu. Nitakupa mfano. Juzi kwenye Mapinduzi Cup, Simba, ile captain armband ya Simba ilikuwa ina logo ya Puma. Simba wanafanya kazi na Sunderland kama kit supplier wao. Kuvaa vile ni matusi ya kibiashara. Umemdhulumu Sunderland. Kwa hiyo ukiongea wanaona mfaje? Umewaonea, umewatukana, hawapendi, lakini ni ukweli kwamba kwenye nchi nyingine inatosha Sunderland kuitoza faini Simba. Sio unanielewa ninachokiongea? Ni matusi ya kibiashara kwamba inawezekanaje mimi nawekeza hela kwako nipate thamani ya chapa yangu na ukuaji, wewe unaenda kumpa thamani mtu mwingine. Sio, unaelewa? Kwa hiyo imekuwa ikifanyika hivyo, nafanya vitu vingi nyuma na wanaita nakosoa, lakini mimi najenga. Kwa kitu ambacho football industry itakuwa ikifurahie ni hiko.